Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, it's okay. Yule boy Safi Masesyo Online TV ndo unapata ma-update makali na unazidi kuwa mkali na unazidi kuwa wa kijanja mtaani kwako na mitaa mingine. Yes, na leo nimeona ni kudondosheli update likali kuhusiana na msanii Official Alikiba King Music, msanii ya mwanamuziki nguli na legendary ambaye anafahamika kwa jina la Official Alikiba. Ni msanii anayetokea kwenye record label kubwa hapa Afrika na Tanzania kiujumla. Ni rekodi inayotambulika kwa jina la Rockstar Africa. Ni record label ambayo yupo na mtu mzima Omid Dimpoz ambao wanachafua kila siku, na mtu mzima Alikiba yani katujia na taarifa ambazo ni nzuri. Juzi kati alikuwa kwenye uzinduzi wa filamu ya msanii nguli, msanii mkubwa ambaye alitegemewa kuziba pengo la Steven Kanumba anayefahamika kwa jina la Gabo Zigamba. Tunajua Gabo Zigamba ni msanii mzuri na ana make headline, na siku hiyo Alikiba alitimba na kuongea maneno kadhaa wa kadha kumsupport Gabo Zigamba na kumpa shout kwa movie zake zinazoenda kwa jina la Kichogo na jina la Siyabonga. Ni movie kali na movie nzuri ya. Na Alikiba vijuzi kati kama tunavyoelewa ametoka kupokea tuzo kubwa na tuzo moja ya uhamasishaji kwa vijana. Ya wapi Team Kiba baada ya Alikiba kuchukua tuzo kubwa na tuzo bora ya msanii ambaye anahamasisha vijana kwa njia ya michezo na sanaa. Tukumbuke Alikiba ni moja ya kundi la Sama Kiba Foundation linaloundwa na watu wawili na mwanasoka mmoja bora ambaye anatambulika kwa jina la Mbwana Ali Samatta, ndo wanaunda hilo kundi kubwa na Official Alikiba, msanii nguli na msanii legendary hapa Bongo Landi. Na ikumbukwe tu Alikiba amepokea hiyo tuzo na kushukuru kwa mashabiki zake na kuwashukuru wote waliompa hiyo tuzo na kusema kwamba asante, nimedeserve na bado sitachoka, naendelea kufanya hivi. Na ikumbukwe tu Alikiba ni msanii ambaye amefunguka hivi juzi kati kwa kusema ni msanii ambaye hapendi kuishi kistaa, anapenda kuishi kama watu wa kawaida. Ikumbukwe tu Alikiba alivyosema hayo maneno, alisema mimi napenda kuishi kwa amani, ningekuwa naishi kistaa basi watu wote wangekuwa wanamuogopa. Ya Alikiba ni mtu ambaye ni mcheshi sana na huwa anaongeaga kimasiala sana. Ikumbukwe Alikiba ni msanii ambaye hajatoa nyimbo na yupo kwenye game takribani kama miezi 8 au miezi 7 saizi. Hayupo kwenye game, hajatoa hit song yoyote, na tunategemea nini? Tukumbuke ameposti picha mbili ambazo zinaonyesha yupo kwenye kushoot video yake mpya inayokuja ambayo haijatambulika itaitwa jina gani na wala itaitwa nini, ila tujiandae kwa makubwa kutoka kwa Official Alikiba kwa sababu ni msanii nguli, amefanya ngoma nyingi, hajaimwangusha, hajaituangusha mashabiki zake wa Team Kiba. Ya tujiandae kwa mambo mengi na vitu vingi kutoka kwa Official Alikiba kwa sababu ameahidi vingi. Ni baada ya kusupport wasanii wenzake kama Bill Nenga na Official Nandy kwenye ngoma yao ya Bugana. Tukumbuke Bill Nass anasumbua na ngoma yake ya Bugana. Ya yes, mimi nikwambie tu asante na Mungu akubariki.